Fanya hivyo kwenye nyakati zote.
Kagere, Shiza Kichuya weka pembeni kule kwa Clatous Chota Chama, anaingia kwenye 18, anafinya Chama! Clatous Chota Chama, kishindo cha Lusaka kinatikisa na kuweza kutimua wapiga debe wote stendi. Alifanya vyema sana katika mchezo wa kufuzu AFCON akiwa na timu ya taifa ya Zambia akili katika mchezo ambao Zambia waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Guinea Bissau. Anakuja kuanza vyema urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na Simba. Clatous Chota Chama Triple C. Ana kwamba ilikuwa ni pasi nzuri sana.
Kichuya alimtengenezea Chama sehemu ambapo alionekana ni pagumu, akampindua Masawe, akapiga mbali ambapo Mohamed Makaka amejaribu kwenda, lakini huku Baraka Mpenja uaga anasema utavunja nyonga ama utachomoa, kaenda kukaa kule mbali. Limpindua Jacob Masawe sehemu nzuri kabisa, anaachia shuti ambalo linajaa kwa viwango vya aja kabisa. Clatous Chota Chama, nyota wa zamani wa Power Dynamos pamoja na Zesco ya pale Zambia.
Cheza na Eric Mulilo. Wanaondoka Simba Sports Club. Emmanuel Arnold Okwi. Okwi! Muungwana hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Ndicho anachofanya Emmanuel Arnold Okwi. Baada ya mashambulizi kadhaa kukataa, akasema hapana na kuweza kuiandikia Simba Sports Club bao la pili, na ikiwa ni bao lake la pili la msimu.
Ya Juvenal Pastori amegusa kidogo tu, watu wakakomba na ikapigwa pasi safari ambayo ilimfanya Okwi akutane na Mohamed Makaka moja kwa moja. Unamhitaji Emmanuel Okwi wa namna gani aweze kukukosa hapa? Alichokifanya Okwi ni kuitendea kazi nzuri ile pasi ambayo imepigwa kutokea eneo la katikati baada ya Simba kunyang'anya umiliki kwa Stand United. Ilipigwa na Saidi Hamis Ndemla na Okwi akakutana na Mohamed Makaka, akamchagulia tu upande. Mimi napenda zaidi kushoto na sio kulia. Katika shots zote nilizopiga zikaenda nje, lakini hii haiwezi kukubali. Mpira ambao waliupoteza ndipo ambapo waliadhibiwa bao la pili.
Shomari Kapombe amepanda, weka majalo ndani huku, kaa vizuri na kuweza kutoa mpira ule nje, na inakuwa ni kona. Ngoja tuangalie kona hii. Shiza Kichuya mwanga majali ndani kule, anakamata unamtoka na anaandika bao la tatu Simba Sports Club. Stand United wanagharamika kwa makosa yao wenyewe, na sasa wanafanya mambo kwa mazuri zaidi kwa Simba ambao wanaandika bao la tatu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Waarabu wanasema man daraba nafsihi la yabki, anayejipiga mwenyewe katu hawezi lia. Walichokifanya wanagharamika wenyewe Stand United. Meddie Kagere akionyesha ishara ya kushukuru kwa ambacho kimepatikana. Angalia kona ya Shiza Ramadhani Kichuya.
Kichuya alipiga kona, ule msitu wakati wanaupambatikia ule mpira ulimgonga nyota wa Stand United.
Meddie Kagere kama aliugonga kichwa ukamtoka Mohamed Makaka na akabaki,
Ni kama walitegeana Mohamed Makaka na mlinzi ambaye alikuwa kwenye mstari hapo.
alijifunga Eric Mulilo.
Amejifunga Eric Mulilo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.